Mgombea wa ubunge kupitia chama cha ACT Wazalendo katika jimbo la Kinondoni, Rahma Mwita, ameahidi kuwekeza nguvu zake katika kuboresha huduma za kijamii na miundombinu endapo wananchi watampa ridhaa ya kuwaongoza. Amesema hayo hii leo tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2025 mara baada ya kuchukua fomu katika ofisi za halmashauri ya wilaya ya Kinondoni. Mimi ni Bakari Chijumba.
Nawashukuru wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi kwa kunipokea vizuri na kunipatia fomu nikiwa nimependekezwa na chama changu kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo. Mimi Rahma Mwita, vipaumbele vyangu vipo vitano, lakini nitavizungumzia kwa ukubwa sana vipaumbele viwili. Cha kwanza, nitahakikisha mimi nikichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni, tunaenda kuwawezesha vijana na kina mama. Tunajua kuna mikopo ya kwenye halmashauri, lakini tutatengeneza mfuko maalum kwa ajili ya wana Kinondoni. Lakini swala la pili ni swala la miundombinu. Tuna changamoto kubwa sana ukizingatia kwamba hii ni halmashauri ama ni jimbo ambalo liko mjini na lina rasilimali nyingi sana, lina mapato mengi sana, lakini miundombinu yetu bado ni changamoto. Bado kuna changamoto ya barabara, tuna barabara ambazo ni mbovu. Lakini jambo la tatu ni kwenye masuala mazima ya elimu. Tuna shule ambazo tunaambiwa ni shule za bure, lakini elimu yake iko vipi? Kwa sababu kuna changamoto kwenye elimu, na lazima tuseme kwamba tuna elimu bure, lakini je, hao wanaosema wametengeneza elimu bure, watoto wao wanasoma kwenye hizo shule? Kwa hiyo tunaenda kuhakikisha kwamba tunaposema elimu bure, basi iendane na ile kweli thamani ama value kweli tunaona kweli elimu ambayo inaenda kumwezesha kijana wa Kitanzania akitoka shuleni aweze kuajirika ama aweze kujiajiri yeye mwenyewe. Sio elimu ili mradi iwe elimu, kwa sababu ili mradi elimu ndio inayotolewa sasa hivi kwenye jimbo letu na Tanzania kiujumla, kwa sababu huoni hao viongozi watoto wao wakiwapeleka hizi shule za kata. Kwa hiyo tunaenda kuhakikisha kwamba jimbo la Kinondoni, mimi nimezaliwa Kinondoni, nimekulia Kinondoni, najua matatizo ya wana Kinondoni. Tutaenda kutengeneza shule ambazo zitakuwa zinatoa elimu bora na sio bora elimu kama ambavyo ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo hayo ni kwa uchache ambayo ni matatizo ambayo nimeyaona. Tukienda kwenye swala la afya, tuna shida kubwa sana kwenye afya ya mama na watoto. Wajawazito tunaambiwa huduma ni bure, lakini wakienda wananunulishwa hadi pamba. Kwa hiyo tumefikia hatua ambayo maskini wa hali ya chini anazidi kukandamizwa. Nisiende kwenye swala zima la mazingira. Watu wanalalamika sasa hivi, ukienda kuna mitaa ukipita kata hii ya Makumbusho, kuna siku matakataka unakuta yamejazana barabarani. Sasa tunaishi kwenye mazingira namna gani? Ile inahatarisha afya ya watoto, lakini afya hata ya wakazi, watu wazima katika jimbo letu. Lakini changamoto kubwa unayoisikia, unasikia kwamba ushuru ni mkubwa. Kuna watu ambao ni matajiri, ushuru wao ni mdogo kwenye nyumba zao. Mtu ana gorofa, namna ambavyo anatozwa ni tofauti na ule mama ambaye ama nyumba ambayo ina kaya tatu ambazo ni kaya maskini. Kwa hiyo tunapoelekea tunaelekea pabaya, na huu ni wakati wa kufanya mabadiliko, na mabadiliko yanakuja kwa Rahma Mwita. Nimejiandaa vilivyo na nina uhakika wakazi wa Kinondoni sasa hivi wanahitaji mabadiliko na watanichagua kwa kishindo kuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni.